Ilikuwa ni mechi nzuri, mechi nzuri, mechi ya wazi. Kwanza ukizingatia Azam na Yanga wamekuwa na upinzani mkubwa, ndio maana mpaka sasa hizi kabla mechi ya jana walikuwa wamekutana mara 23, huku Azam akishinda mara 8 na Yanga akishinda mara 8. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo timu moja hapo ilikuwa inataka kwenda kusogea zaidi ya mbele, lakini ukiangalia timu zote ziliingia zikiwa zina shauku ya kupata matokeo. Mechi ilikuwa ni ya kasi na kila timu ilitengeneza nafasi nyingi, lakini kwa sababu walikuwa wamekosa utulivu hasa kwa sababu washambuliaji wakashindwa kuweza kuzitumia. Na ukiangalia sehemu kubwa ya matokeo jana yameweza kuchangiwa kutokana na ubora wa magolikipa. Ukiangalia golikipa wa Azam Benedict Haule alikuwa yuko imara vizuri, ameokoa hatari nyingi ambazo pengine kama angekuwa sio makini basi wangeweza kuadhibiwa. Lakini pia na golikipa wa Yanga ameendelea kuwa shujaa, Mnata, ameokoa nafasi nyingi za wazi ambazo pengine kama angekuwa hayuko makini basi Yanga angeweza kuadhibiwa. Lakini all in all ni mechi ambayo ilikuwa ni nzuri, ingawaje kila timu ilikuwa ina mapungufu kwenye sehemu ya ulinzi. Ukiangalia Yanga walifanya makosa mengi kwenye upande wa kulia ambako Azam wakaweza kuyatumia, lakini tu kukosa kwa umakini kwa Idi Kipagwile pamoja na Jodi kukawafanya nafasi zile waweze kuzipoteza. Lakini pia kwa upande wa beki Azam ilifanya makosa kipindi cha kwanza na kuweza kutoa nafasi kwa mtu kama Sibomana pamoja na Molinga, lakini wakawa wamekosa utulivu na kufanya golikipa aweze kuziokoa. Lakini all in all ilikuwa ni mechi nzuri ambayo imekwenda kutoa matokeo ambayo pengine yalistahili, kwa sababu kila timu ilikuwa inapata nafasi lakini na kushindwa kutokea. Lakini kwa ujumla wake unaweza kuzungumzia kwamba viwango vya wachezaji vimeweza kuimarika, tumeweza kuona kasi ikianza kurudi tofauti mechi ya kwanza ambayo ilikuwa ni Azam dhidi ya Mbao, lakini pia mechi ya Yanga na JKT pamoja na mechi ya Mwadui unaweza kuona tofauti ile ya fitness level, lakini pia hata ule utashi na shauku ya kupata matokeo imeongezeka. Kwa hiyo kadri zinazidi kwenda tunaweza kuona timu zikiendelea kuimprove na pengine watakwenda kuonyesha viwango vizuri, hasa kipindi hiki ambacho tunakuwa tunaelekea kwenye mwisho wa ligi ambako kila mchezaji anakuwa anataka kujituma ili aweze kuonyesha kwamba ana thamani na pengine klabu iweze kufikiria kuweza kumbakisha. Kwa hiyo all in all ni matokeo ambayo ya bila kufungana na yanakwenda kupelekea Azam aendelee kubaki kwa nafasi ya pili akiwa anaongeza pointi 1, lakini Yanga kwa nafasi ya tatu huku akiwa na presha kubwa Yanga kutoka kwa Namungo ambao wanazidi kumsogelea, na mechi inayofuata itakuwa ni kati ya Yanga na Namungo. Kwa hiyo Yanga atakuwa na kazi kubwa kuhakikisha kwamba anapata matokeo ili kuweza kujihakikishia nafasi ya tatu na pengine kumfukuzia Azam ambayo kwa nafasi ya pili. Lakini pia wawili hawa wanaweza kukutana kama endapo Yanga atashinda kwenye mechi ya robo finali dhidi ya Kagera Sugar na Azam atapata matokeo kwenye mechi dhidi ya Simba, basi watakutana kwenye mechi ya nusu finali ya kombe la FA, na pengine hapo ndio tutakwenda kupata nani ambaye ni mbabe wa mwenzake kati ya Yanga au Azam.